Vingine sio pesa. Mimi kuna watu, kuna mashabiki wangu wa Injili wananitumia simu kutoka, mmoja juzi kanitumia simu kutoka Norway, kutoka Norway.
Okay. Ndio. Du. Eh.
Yeah. Lakini pia nimekuwa natumiwa zawadi kama nguo kutoka Marekani.
Bana eh. Eh. Wow. Hatari.
Sasa vyote hivyo ni vya madhabahuni, sisi watumishi wa Mungu kuvipata si dhambi.
Ni kweli. Ndio. Utumishi unalipa.
Biblia imesema, Yesu amesema kwamba mtu atakayenitumikia Baba atamuheshimu.
Eh. Ndio. Yes. Wow.
Kwa hivyo hii ni heshima tu ambayo Mungu ananipa kuweza kupata nani hizo unazosema Spotify, hayo ndio madhabahu ambayo sisi tunatumika.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo vinavyopatikana kwenye hizo Spotify ndio ambavyo sasa ni haki yetu sisi watumishi wa Bwana.
Mm, mm, mm. Mwimbaji kuimba kwa vitendo stejini ni sahihi? Kwa mfano wimbo wako unasema, yani kwa mfano siku ya mwisho tutakula na kunywa. Naona kuna waimbaji wanapanda na makreti ya soda kwenye madhabahu. Mwingine anasema tutaruka kama tai, alafu anasahau kama yule tai ni ndege, anavua tai. Siku ya mwisho tutaruka kama tai.
Anairusha tai ya namna hii.
Kwa vitendo. Hebu niambie, kuimba kwa vitendo ni sawa?
Kuimba kwa vitendo ni sawa kwa sababu moja.
Ndio.
Tunao waumini ambao
Mm.
wana changamoto ya kutokusikia.
Okay.
Kwa hiyo vitendo vile huwa ni ishara au ni lugha ya alama ya kufikisha ujumbe kwa wale waumini ama wapenzi wa nyimbo za Injili, lakini wana changamoto ya kusikia.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hivyo mtu anapofanya vile vitendo vinapeleka ujumbe kwa huyo mtu ambaye ana hiyo changamoto, anaelewa ni nini kinaimbwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lugha tu ya alama kufikisha ujumbe wa wimbo.
Aha.
Ni sawa kabisa
Na binafsi ukiachana na uimbaji, kuna kitu kingine chochote ambacho unajihusisha nacho?
kwa maana ya shughuli za kawaida.
Yes, ambacho kinakuingizia kipato nyumbani.
Mm.
Kwa kweli ninafanya tu kazi ndogo ndogo, biashara vidogo vidogo, lakini pia nina studio
Okay. Ah, okay. Mm.
Okay.
ya audio ambayo ninaisimamia, mimi ndio producer na huwa nafanya huduma za kuandikia waimbaji nyimbo na kuwarekodi.
Mhm. Mm. Wow.
Wewe kuandikia waimbaji nyimbo unakuwa ni free au ni unawatoza chochote kitu?
Hapana, yani mimi ninapomwandikia mtu wimbo huwa naandikia bure kabisa, sitozi pesa.
Mm. Aha.
Yesu amesema nimewapa bure, toeni.
Bure.
Kwa hivyo na mimi kile ambacho Mungu amenipa huwa nawapa bure.
Ushawahi kumwandikia mtu wimbo na ukawa umepokelewa kwa mapokezi makubwa zaidi na zaidi?
Nyingi sana.
Mfano?
Kwa mfano mwimbaji Joseph Nyuki ni mwimbaji ambaye nilimemwandikia nyimbo
Mm. Oh yes.
nyingi tu, sio wimbo mmoja.
Ingawa hapa tumekupa mtihani, unatakiwa wao ndo waseme.
Itakiwa wao waseme.
Tumeandikiwa na Enoch.
Nimetoa tu mfano, lakini wako
Mfano.
Umeona?
wengi.
Waje waseme hapa na msijikaze sana. Sema, unajua niliumiza kichwa.
Kuna wengine ni wagumu,
Uliumizaje kichwa katika andika Enoki?
kuna mwingine anaweza akakataa akasema najiandikia mimi mwenyewe.
Unajua watu wasemi, tunawauliza. Okay, hakuna shaka huyu ni mtumishi wa Mungu na nikupongeze kwa sababu pia una huduma ya uchungaji ndani yako.
Amina. Kwa kweli nashukuru.
Ya, hiki ni kitu kizuri na kikubwa sana. Ulikuwa unausikia ndani, ilikuwaje mpaka ukachipuka nje?
Uchungaji kwa kweli niseme ni huduma ambayo nimekuwa nikiisikia ndani muda mrefu sana.
Ndio. Wow. Okay.
Na naweza nikasema mimi nimekuwa mmoja wa wakaidi sana wa kuingia kumtumikia Mungu kama mchungaji.
Okay.